Hello, shalom. Karibu tena siku ya leo. Kwa wale ambao mmekuwa mkitufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye page yetu ya YouTube, kwa majina naitwa Prophet David Richard na niko hapa kukaribisha siku ya leo katika kipindi kingine kizuri ambacho tunaenda kuwa na wakati mzuri wa kushare neno la Mungu pamoja. Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kuwabariki na kuwashukuru na kuwaombea wale wote ambao wamefanyika baraka kwa namna ya partnership Angels of God Ministries. Kila partner, mtegemezaji wa kazi ya Mungu, Mungu akubariki sana wewe ambaye unatupa nguvu ya kuendelea kufanyika baraka kwa watu wengi kupitia channel yetu na mambo mengine mengi. Lakini pia naomba radhi tena kama nilivyosema hapo awali ya kwamba tutakuwa tuna video mbili tatu kama tuli upload hapo nyuma kidogo ambazo zina sauti yake bado hazijakaa vizuri. Hizi ni zile za awali lakini hatuwezi tukazitupa. So Mungu abariki kwa kuweza kutuelewa. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mtu ambaye amekuwa akituma shuhuda zake ya kwamba jinsi Mungu anavyomtendea matendo makuu. Tumeona Mungu akitembea kwenye maisha ya watu wengi, Mungu akigusa maisha ya watu wengi, familia nyingi kutoka pande tofauti tofauti za dunia. Wale ambao wanatutazama na wale ambao ni part of us, wako sehemu yetu lakini wako nje ya Tanzania, kwa mfano Kenya na mataifa mengine. Mungu abariki sana. Uwepo wenu ni wa muhimu sana na Mungu azidi kuwatendea. Siku ya leo nachukua nafasi hii kuweza kwanza kabisa nataka niongelee kitu ambacho ni cha baraka lakini pia ni ukumbusho. Nataka nikukumbushe mambo mawili matatu ambayo ninaamini hapa na pale lazima au ni muhimu mimi kama mtu wa Mungu kuweza kusisitiza na kuweza kukukumbusha. Kwa hiyo tutajitahidi tufanye part tatu za hii broadcast. Kutakuwa kuna part 1, part 2 na part 3 ili kuwe na mtiririko mzuri, nisijibane katika session moja. So leo nataka niongelee kitu ambacho hatuwezi tukakiepuka kama wanadamu, kitu ambacho hatuwezi tukakikimbia kama Wakristo, kama wanadamu. Nataka niongelee juu ya kifo cha mwanadamu. Yaani nikiwa namaanisha kifo kipo tu. Kifo ni kitu ambacho hatuwezi tukakiepuka. Actually Biblia inasema kila nafsi itaonja mauti. Sio maneno yangu, ni maneno ya Biblia. Inamaanisha ni kitu ambacho siku moja labda itakuwa wewe, siku nyingine itakuwa mimi, siku nyingine itakuwa mtu mwingine. Natoa pole kwa taifa langu, natoa pole kwa shirika hilo la ndege, ninatoa pole kwa kila Mtanzania ambaye hajafurahia kile kilichotokea. Kama mimi ni Mtanzania ambaye sijafurahia kabisa kutoka moyoni jambo lile lililotokea. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nikaona ni vyema pia kuja kuweza tukakumbushana kidogo juu ya umuhimu wa kuweza kuimaliza safari yako, au niseme safari ya maisha yako katika mikono salama ya Bwana. Now, nataka nitoe andiko. Now, Biblia yangu hii ni ya Kiingereza, kwa hiyo ndio maana nashindwa kuweza kuitumia hii, inabidi nitumie Biblia ambayo iko kwenye simu yangu. Na katika kitabu cha Mathayo, katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 24. Mathayo 24, Biblia inasema ya kwamba kuanzia mstari wa 30, Mathayo 24 kuanzia mstari wa 30 inasema, ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu atakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, Toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Basi kwa mtini jifunzeni mfano. Tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Mlangoni. Amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Hayatapita kamwe. Walakini habari ya siku ile na saa ile, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilikuwa kabla ya gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwepo kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwizi anakuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Mwana wa Adamu yuaja. Biblia inajaribu kutukumbusha kitu kizuri, ya kwamba inakuja siku au inakuja saa au inakuja wakati ambapo wanadamu wote tutabidi kutokuwepo tena katika dunia hii tunayoishi siku ya leo. Tangia zamani imekuwa ikisemekana kwamba dunia inakaribia kuisha, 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 lakini hatujawahi kupata exactly lini. You see, watu wengi wanajaribu kupredict, yani wanajaribu kubashiri kwamba dunia itaisha wakati huu, mwaka fulani au majira fulani. Lakini ukisoma vizuri kwenye Biblia yako, Yesu anakuambia hakuna ajuae ile siku ambayo dunia itaisha, ile siku au ile saa. Sio malaika wala sio mwana, bali Baba peke yake. Inamaanisha Mungu Baba peke yake ndo ana uwezo na anafahamu siku ambayo Kristo Yesu atakuwa anarejea tena duniani kwa mara ya pili. Now, siko hapa kuongelea sana juu ya unyakuo na kurejea kwa Kristo, lakini nipo hapa kukuambia kwamba wengine wetu haitochukua mpaka Kristo arudi. Sio kila mmoja wetu ataweza kutoka kwenye hii dunia kwa namna unyakuo. Baadhi yetu tumekubaliana kwamba tumefiwa na ndugu, jamaa na marafiki. Tumeacha watu wengi sana ambao walitakiwa kuwa, watu wengi sana wametuacha ambao walitakiwa kuwa na sisi, lakini kwa sababu ya mauti au kifo kimeweza kuwachukua watu wengi sana ambao sasa hivi tunavyozungumza hatujui wako wapi, wako kwa Mungu, wapo motoni, wapo popote walipo, Mungu anajua. Lakini maneno yangu ya leo ni machache sana na si mengi. Ni kwamba nataka nikukumbushe kwamba mwanadamu anajifaidia nini? Yaani wewe kama binadamu ni nini ambacho unaweza ukasimama mahali na kusema unajivunia? Utasema ni mali, kumekuwa na matajiri kuliko wewe. Utasema ni karama, kuna watu wana karama kuliko wewe. Utasema ni kipaji, kuna watu wana vipaji kuliko wewe. Utasema ni utashi, usmart, kuna watu wako smart kuliko wewe. Utasema ni akili, kuna magenius ambao wameexist, wamekuwa hapa duniani. Nini ambacho wewe unaweza ukijitazama sasa hivi, wewe unayenisikiliza na unayenitazama, ni nini ambacho unajivunia? You see, Biblia inasema msaada wetu utatoka wapi? Bali msaada wetu utatoka kwa Bwana. Kwa sababu mbali na Mungu, au nasema mbali na Kristo Yesu ambaye amekupa wokovu, tumaini la mwanadamu ni baya, yani hamna tena tumaini. Yani ukimtoa Yesu kwenye maisha yako, ukimtoa Kristo, ukimtoa Bwana Yesu, ukimtoa Yesu Kristo, ukisema sasa hivi Kristo aondolewe maishani mwako, unachobakia nacho hamna kitu kingine bali ni mauti. Yaani nampenda Suleiman mhubiri akasema kwamba vitu vyote ni ubatili, vanity upon vanity. Ni vitu ambavyo tuna magari tunanunua, tunaendesha, yanashuka thamani, yakifika muda fulani yanakufa. Nyumba tunazijenga zinachakaa, zinaharibika. Ukiondoka duniani watoto wako wanaanza kusumbuana na ndugu zako, wanaanza kulogana na kuuana. Benki inakuja kuchukua madeni yake, nakuta haupo, inachukua nyumba. Kuna all these things mwanadamu ana focus, yani tuna focus kwenye vitu ambavyo havitotupeleka, havitupi guarantee ya umilele wetu. Ndio maana nimesema leo mimi nimekuja kukukumbusha tu. Tumeona tukio ambalo limetokea huko Mwanza, ndege imeanguka. Sidhani kama wale watu walijua kwamba ndege ingeanguka siku hiyo. Sidhani kama wale watu wangekuwa na uhakika kwamba ile ndege ingeanguka, wangepanda ile ndege. You see, kama Biblia ilivyosema, mtu angefahamu wakati gani mwizi anakuja kuvamia nyumba yake, huyo mtu angejitahidi sana sana, angejitahidi sana, angejitahidi sana kuzuia tukio hilo lisitokee. Lakini kwa sababu mtu huyo hajui lisaa la mwizi kuvamia nyumba yake, inakuwa ngumu kufahamu. Inakuwa wepesi kwa yule mwizi kumuibia, kwa sababu mwenye nyumba amelala, mwenye nyumba hayuko active, hayuko macho. Leo nimekuja kukumbusha tu, mimi nimesema nimekuja kukumbusha kwamba tupo katika majira ambayo saa yetu haijulikani. Sio kila mtu atanyakuliwa, wengine tutakufa, wengine utaumwa, utagongwa gari, utapata ajali, utatereza kidogo. Tumeona kesi nyingi siku hizi za vifo vya ajabu. Wanasema amekufa kwa namna ya kutatanisha, amekufa kwa namna ambayo ina utata ndani yake, yaani kifo chake kina utata mwingi. Kifo chake kina utata mwingi, yaani ni kifo ambacho hakina maelezo ya kujitosheleza. So nataka niongee na mtu mmoja ambaye ananiambia, Prophet, tufanye nini? Kwanza tutaomba, tukemee roho ya mauti. Si mwaka unaisha, na kila mwisho wa mwaka kuwa kuna matukio mengi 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 sana. Na mwaka huu unavyoelekea kuisha, imebaki nadhani mwaka na mwezi na nusu au mwezi na wiki kadhaa. Tupo kwenye majira ambayo ulimwengu wa giza au ulimwengu wa uovu unafanya mahesabu yake ya mwisho ya mwaka. Unaweka idadi za mahesabu, au naomba niseme inafanya accounting. Yaani mahesabu yanafanyika ndani ya mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Kutatokea matukio mengi sana ya vifo, ya ajali, matukio mengi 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 yataanza kutokea. Kwa mfano kuna sheli, utasikia kuna sheli imewaka moto, utasikia, yani kuna vitu vingi vitaanza kutokea. Watoto watadumbukia visimani kule vijijini kwetu, mtasikia watoto watapotelea kwenye mto. Yani kutakuwa na matukio ambayo ukikaa chini hayana maelezo ya kujitosheleza. Lakini ujue kabisa kwamba kila mwisho wa mwaka, mwaka ukiwa unaisha, miezi ya mwisho kabisa ya mwaka, Mkristo unatakiwa uwe makini. You have to be, yani katika miezi ya mwisho, you have to be very careful.
Unatakiwa uwe makini sana sana sana, kwa sababu vita yetu ya majira haya ya mwisho ni vita iliyo nzito sana. Adui yupo kazini, adui anataka kuangamiza maisha yetu. Hesabu zinabidi zifanyike, damu inabidi ikusanywe. Yaani ni mambo mengi ya maovu, lakini wale ambao watamtumainia Bwana, wale ambao mioyo yao itaambatana na Bwana, Bwana atatuvusha mwaka huu, nasi tutauona mwaka ujao katika jina la Yesu. So nimekuja hapa kutoa pole kwa ajili ya taifa langu na wale waliopoteza maisha yao. Mungu ailaze roho zao mahali pema, lakini pia kuwakumbusha wale ambao tumebaki, wale ambao bado tupo, ya kwamba siku zinakaribia kuisha. Kila mmoja wetu, kila siku inavyosonga unakaribia kwenye mwisho wako. Kila siku inavyoenda mbele unakaribia kuiaga hii dunia. Yaani as days go on, kama siku zinavyosonga mbele ndivyo unavyokaribia mauti yako, unavyokaribia hukumu yako. Kwa hiyo naomba nikutie moyo ya kwamba ni wale ambao wapo katika Kristo, hao tu ndio wataweza kumwona Mungu Baba, hao tu ndio wataweza kuishi maisha ya milele. Mbali na hapa anasema hapa, umeona anasema kama zile siku za Nuhu, watu walikuwa wanakula na kunywa na kuoa na kuolewa, maisha yalikuwa yanaendelea, ila hawakujua kwamba gharika inakuja. So niko hapa kama nabii, kama mtu wa Mungu ambaye ameiona mbele, afu nikiangalia mbele ninaona mbele imejaa na mambo mengi ya ajabu. Kwa hiyo nakukumbusha, usiache kusali, usiache kutafuta uso wa Mungu, usiache kufunga, usiache kujidhatiti mbele za Bwana, usiache kutafuta uso wa Mungu, usiache kuenenda katika utakatifu, usiache, don't give up, kwa sababu hauijui saa wala siku ambayo mauti inakuja kuchukua. Ninataka nikuombee wewe, nataka niombee familia yako, nataka niombee kila mtu ambaye ananitazama. Popote uliponyosha mkono, nataka nitamke ulinzi wa damu ya Yesu juu yako na maisha yako, ulinzi wa Bwana. Father, I pray katika jina la Yesu. Ninaombea kila mtoto wako ambaye anaisikiliza sauti yangu pamoja na familia yake. E Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ninatamka kama vile adui alivyokuwa na mipango mingi katika siku hizi za mwisho za mwaka huu 2022, ninakuomba e Bwana, kwa nguvu ya damu yako inaweza kufunika, kutakasa na kuosha dhambi zetu, ukatufunike, ukatutakase. Ninaondoa mauti, kila damu ambayo inatafutwa ya mtoto wako e Bwana, kwa damu yako Kristo Yesu ikaharibu kila kafara za damu, kila maagano ya damu ambayo kila matambiko ambayo yatakuwa kinyume na mtu anayenisikiliza wakati huu. Wewe mwanadamu unayenisikiliza, kwa jina la Yesu, hakutakuwa na tambiko, kafara wala agano wala kikao ambacho kitakaliwa dhidi ya maisha yako na familia yako mwisho wa mwaka huu na kitafanikiwa kwa jina la, havitofanikiwa in the name of Jesus. Tunaombea watoto wetu, tunafunika kwa damu ya Yesu watoto wetu in Jesus' mighty name, in the name of the Lord. God bless you. This is Prophet David Richard. Nakaribisha nyumbani mwa Bwana, Angels of God Ministries. Pia kama ni mara yako ya kwanza, naomba usubscribe, like na share, na Mungu akubariki sana. Shalom.